Kushukuru sana wewe pamoja na delegation yako kwa jinsi ambavyo tumeweza kufanya kazi pamoja tangu jana. Najua leo utahitimisha ziara yako hapa. Mtafikisha salamu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba ziara yako imekwenda vizuri, Mungu ametulinda na mengi, na natumaini utamaliza salama. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikushukuru na kukupongeza kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kukuamini. Mimi binafsi wewe ni role model wangu hata kama hujui. Ni role model kwa nini? Kwa sababu ndugu zangu wana Lushoto, mkiona mama anaitwa dokta, anaanza kuitwa na dokta. Huyu anaitwa Dokta Kijaji, si mnajua eh? Mimi natamani sana kuitwa Dokta Sumaye, lakini imegoma. Imegoma kwa nini? Kwa sababu mvivu wa kufanya research. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi ninachokuahidi, tufikishie salamu kwa mama yetu, mwambie kuna kijana kule anaitwa Sumaye mvivu wa kufanya research. Sasa natafuta PhD ya honorary na namna ya kuipata ni kumsaidia kwa kuwatumikia hawa wananchi mpaka ionekane. Hilo tu labda nitafanikiwa kuitwa dokta, lakini nikikwama hapo basi. Mheshimiwa Waziri, watu hawa wamekaa tangu asubuhi, wana hamu sana ya kukusikia. Na mimi napenda kurudia kauli hii kwamba leo wewe ni waziri wa mifugo na uvuvi, lakini umekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaamini ni mkono kabisa wa Mheshimiwa Rais, japokuwa mikono mingine imeshatangulia kama hiyo tunayoiona, lakini wananchi hawa wanatamani kukusikia. Nikuombe sasa Mheshimiwa Waziri uweze kusogea mahali hapa, uweze kuongea na wananchi hawa wenye shauku kubwa ya kusikiza. Karibu sana.
Naomba tusimame tafadhali.
Natamani kwenda mimi mwenyewe kuiona miradi ambayo inatekelezwa, kuona fedha kama zimefika na kama kazi inafanyika. Lakini haya mnayoyaona yanatekelezwa hapa yanatekelezwa maeneo mengine na miradi makubwa zaidi. Kwa hiyo hii akaona anielekeze mimi nije nimwakilishe nione kama fedha zimefika kweli. Na mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na watendaji wenzako ndani ya wilaya ya Lushoto, nimefurahishwa na ziara hii, nimefurahishwa na utekelezaji wa miradi, na narejesha jawabu kwa Mheshimiwa Rais kwamba fedha ulizotuma kwenda wilaya ya Lushoto zimefika, na sio kufika tu, na kazi iliyokusudiwa imefanyika, kwa sababu tumeanza tangu jana pale jimbo la Lushoto, tukatoka tukaenda jimbo la Bumbuli, na leo hii tunamalizia jimbo la Mlalo. Hongereni sana sana wana Lushoto. Kazi kubwa imefanyika, mama kaleta miradi mingi ya kutosha. Ukimsikiliza Mheshimiwa diwani anatamka mingine mpaka kasahau, kwa sababu haikuzoeleka. Huko nyuma tulikuwa tunaletewa pesa kidogo sana, lakini sasa ukiangalia tuna shule shilingi milioni 584, tuna shule Rashid Shangazi milioni 470, tuna shule za msingi milioni 400 na tuna umeme, tuna kila kitu. Vikundi vyetu vya sanaa vimesema. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Ametekeleza kwa asilimia kubwa sana ilani yetu ya uchaguzi ndani ya jimbo letu la Mlalo. Tumeanza tangu asubuhi tukipita tukiona kata moja unakuta ina bilioni 10 na nyinyi mnazo hapa Mwangoi. Hongereni sana sana ndugu zangu wana Mwangoi, na mimi narejesha majibu kwa Mheshimiwa Rais wetu, kazi kubwa ameifanya kweli, na mimi nimefika. Na Mheshimiwa Diwani, nikutoe wasiwasi, nikutoe wasiwasi, nimetumwa Tanga kufanya kazi, nimetumwa Lushoto kuitenda kazi, nimetumwa Mwangoi niitende kazi. Shule hii tutakuja kuweka jiwe la msingi, wala usiwe na wasiwasi kabisa. Lakini ndugu zangu wana Mwangoi, haya yote yanatendeka, yupo mtu mliyemtuma kutoka hapa Mlalo, Mkasema wewe tumekuzaa wenyewe, tumekulea wenyewe, tunaifahamu nidhamu yako, nenda katuwakilishe bungeni. Naye si mwingine ni mtoto wenu wenyewe, ndugu yangu Rashid Shangazi. Mheshimiwa diwani amesema hayupo hapa, naomba nikwambie Rashid Shangazi yuko hapa. Yuko hapa. Kwa sababu kanipigia simu jana, kanipigia simu alfajiri ya leo, ananiambia dada, najua unakwenda nyumbani. Nenda waambie ndugu zangu kwamba nipo nao kwa sababu nimewaambia nitakuwepo. Si ndivyo alivyowaambia? Yeye amesema atakuwepo. Na mimi nasema yupo. Na yeye akanambia kwa kuwa najua unakwenda wewe dada yangu, mimi najua mimi Rashid Shangazi nipo Mwangoi leo. Kwa kazi zote nzuri kubwa zilizofanyika kwa Mheshimiwa Rais wetu, sisi kwetu kwake ni dua njema, ili aendelee kutuhudumia vema na tuweze kufanikiwa kwa pamoja. Anatulea vema Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa Wasambaa mnasema nguvu ya maji ni nini? Ni mawe. Mawe yameonekana, hayajaonekana? Yameonekana mawe haya, umeme unakwenda, ndiyo mawe ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Letu kubwa ni kumuunga mkono, tukimbie mchaka mchaka. Hatuna shule ya sekondari ya serikali ya private, si ndio ulivyosema? Hatuna shule ya sekondari ya serikali ya private. Na mimi nimeelewa Mheshimiwa DC. Kwa Mheshimiwa diwani wetu alichomaanisha, anatamani tuwe na shule ya sekondari, shule ya msingi inayomilikiwa na serikali inayofundisha masomo ya Kiingereza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumekuelewa Mheshimiwa diwani wetu, na hongera kwa utumishi mwema. Na kwa kuwa tunaye mama mlezi anayetulea Watanzania, mama alishaona alipoingia tu madarakani, katika hotuba yake ya kwanza aliyoisema bungeni, alimwelekeza waziri wa elimu kuangalia mtaala wetu unaofundishwa ndani ya taifa letu. Naacha hili la uwakilishi na kwenda moja kwa moja kwenye kazi yako uliyoaminiwa. Ukasema vema kwenye jambo la maziwa na vyama vyetu vitatu vya ushirika kwamba tuna changamoto, na changamoto hii nimewahi kuisikia nikiwa waziri wa viwanda nilipowatembelea Tanga Fresh. Walilalamika hawapati maziwa kutoka kwa wananchi. Sasa leo Mheshimiwa diwani kasema vema kabisa kwamba changamoto hiyo ipo kwenye vyama vyetu vya ushirika, na nikushukuru ulishaitolea taarifa kwa bodi yetu ya maziwa, lakini mbunge wenu alishanifikishia. Mbunge wenu alishanifikishia akanambia, dada, kuna changamoto, kuna sehemu tunapoteza. Na mimi nikamwambia kwanza nikupongeze wewe na wananchi wako kwa kuwa na ufugaji mzuri ambao mnapata maziwa, hata hao wanayoyaona na kununua uchochoroni ni kwa sababu nyinyi ni wafugaji. Kwa hiyo kwa hili tulishaanza kulifanyia kazi na Mheshimiwa mbunge wetu na kaimu katibu mkuu Wizara ya Mifugo, kwa kuwa uko hapa, naomba uwaelekeze kwa haraka bodi ya maziwa waweze kufika hapa, wakae na vyama vyote vitatu vya ushirika ili tuendelee kuvuna na kupata pesa tuliyokusudia. Naomba tusimalize wiki mbili. Leo ni juma ngapi? Leo Jumatano eh? Naomba isifike Jumatano nyingine bodi ya maziwa haijafika Mlalo, ili tukae tukubaliane lipi tunataka. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais wetu amepambana sana kuwaita wawekezaji kuja kuwekeza nasi na kututafutia masoko ya mifugo yetu na mazao yake ikiwemo maziwa. Tukichezea chezea hivi ndio maana hata bei haipandi. Lakini kama tutaweza kukaa vizuri tukayakusanya maziwa yetu kwenye vyombo tulivyoletewa, bei ya maziwa yetu itapanda.
Kwa niwaombe sana ushirikiano wenu, itakapokuja bodi ya maziwa mkae pamoja, tulishughulikie jambo hili lifike mwisho.